Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi ni Twako Rumba Lebabas. Wadau wa elimu wa Chuo Kikuu cha Aga Khan tawi mama mkoa wa Arusha wakishirikiana na vyuo vingine vya kimataifa na serikali kwa pamoja wametoa mafunzo ya kufanya utafiti ubunifu kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi yenye lengo la kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo ukame, mmomonyoko wa udongo kwa kupanda miti na kuboresha maisha ya wanajamii wa kanda ya kaskazini kiuchumi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa idara ya mabadiliko ya tabia nchi Bwana Emmanuel Sule katika ziara ya mafunzo kwa waandishi wa habari kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari vya Tanzania pamoja na nchi jirani ya Kenya.
Changamoto zinazotokana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi kwa ufupi, na mazingira. Lengo letu ni kutambua hizo changamoto na kutafuta suluhisho. Maana yake tunafanya kazi na jamii zinazotuzunguka, hasa hasa kwa wale mnaojua jamii kubwa iliyoko ukanda wa kaskazini mwa Tanzania ni jamii ya wakulima na wafugaji. Kwa wao wanaathiriwa sana na mabadiliko makuu ya tabia nchi kama ukame. Kwa hiyo sisi katika eneo hili tumejikita katika kujifunza aina ya miti, aina ya majani ambayo tukipanda inaweza ikawa inahimili matukio ya ukame, inaweza ikawasaidia wakulima kupata malisho ya mifugo yao, kuimarisha maisha yao, kuinua uchumi wao na pia kuondoa changamoto za mazingira kama mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo katika kituo hichi tangu kimeanzishwa mwaka 2022 kwenye hii campus ya Arusha ya Aga Khan University, tumeweza pia sio tu kufanya tafiti mbalimbali, lakini pia tumeweza kutoa elimu kwa wanafunzi wanaokuja kwenye elimu ya vitendo kutoka vyuo vikuu na tawi mbalimbali za Aga Khan ikiwemo ya Dar es Salaam, Nairobi na pia vyuo vikuu mbalimbali vya Tanzania kwa kushirikiana na vyuo vikuu vya kimataifa kama University of Cologne ambayo iko nchini Ujerumani na pia chuo kikuu cha Simon Fraser iliyoko nchini Canada. Kwa nini tunajikita katika kuelimisha wanafunzi kwa vitendo? Tunaamini katika karne hii ya 21 elimu inayotakiwa katika kueleza na pia kutatua changamoto za mazingira na tabia nchi sio elimu ya kukaa darasani, bali elimu ya kukaa darasani pamoja na vitendo. Yaani mwanafunzi anajifunza ile nadharia alafu anafanya kwa vitendo ni namna gani unapoweza kupanda misitu unaweza kulitatua tatizo la ukame na kutoa eneo ambalo liko jangwa ikawa eneo nyekundu kabisa ya kijani kabisa kwa sababu miti imeota na majani yakarudi. Kwa hiyo sisi tumeamini katika hilo la elimu kwa vitendo na kwa kushirikiana na jamii yetu. Na kwa nini tunashirikiana na jamii? Hili ni jambo la msingi sana. Eneo letu hili tumeliweka kama eneo la chuo kikuu ambacho inafanya elimu shirikishi. Tunaamini katika ushirikishaji wenye tija kwa jamii kwa sababu jamii ina elimu ya kutosha. Ni kwa namna gani kwa vizazi na vizazi wameweza kutunza mazingira yao, wameweza kutunza mashamba yao, wameweza kutunza mifugo yao. Kwa hiyo unapochanganya elimu ya kidunia ya kisasa, tunaita sayansi, na elimu ya jamii au elimu ya asili, unapata mchanganyiko sahihi. Maana yake unaweza kutatua changamoto mbalimbali kwa haraka sana na pia unapata ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo sisi hapa kwa mfano, miti unayoona tumesema katika hili eneo dogo tu la misitu hapa tuna miti aina 75 ikiwemo miti ya asili kama mpingo ambayo ni ya thamani sana hapa Tanzania. Ni mti wa thamani, ni mti wa nchi kama ilivyo mnyama wa nchi ambayo ni twiga, sisi tuna mti wa nchi ambao ni mpingo. Tunapochanganya hiyo elimu ya nadharia na vitendo, wanafunzi wanatoka hapa wamekamilika. Wanatoka hapa wakiwa ni mabalozi wetu wa mazingira. Wanakuwa ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya mabadiliko katika jamii zao, katika vyuo vyao na katika shule zao. Na pia tunalenga wanafunzi ambao tunaamini ni rahisi kuwabadilisha. Mfano wanafunzi walioko kidato cha 5 na kidato cha 6.
Hao wako chini ya miaka 20. Bado vichwa vyao havijakomaa sana, kwa hiyo wana nafasi ya kuweza kuchukua elimu mpya, na wanapobadilika katika maisha yao wakiwa bado wadogo, inawasaidia huko mbeleni wanapokuwa watu wazima, wanapokuwa waalimu, wanapokuwa watunga sera, wanapokuwa watendaji katika nafasi zao, wanakuwa tayari wameshaelimika vya kutosha kuhusu tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi na pia changamoto za mazingira. Kwa hiyo tunaamini chuo chetu kupitia hii taasisi ya masuala ya elimu ya tabia nchi na mazingira itawajengea uwezo vijana wetu wawe ni viongozi, wawe ni mabalozi wa kuleta mabadiliko ya kweli. Na sisi kama taasisi, kama sehemu ya chuo kikuu cha Aga Khan, tunaposhirikiana na taasisi mbalimbali za kitafiti ikiwemo vyuo vikuu vya hapa Tanzania, tunatoa mwaliko kwamba wanafunzi katika vyuo vyetu kama Nelson Mandela iliyoko hapa Arusha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuendeleze ushirikiano tulioanzisha. Kama mlivyosikia kwenye muhadhara wangu leo, tukishikamana wote tunaweza kufika mbali. Na huo ni msemo wa Kiafrika. Ukitaka kufika mbali, nenda pamoja na wenzako, usikimbie peke yako. Kwa sisi tunaamini kuna mabadiliko ya wazi. Lakini nirudi kwa nyie waandishi wa habari mlioko hapa leo. Nyie mnaitwa ni mhimili wa nne wa dola. Sio tu kwa maneno, ni kwa vitendo. Nyie ndio mnaowahabarisha wananchi wa kada zote. Na kama nilivyosisitiza, mabadiliko ya tabia nchi na changamoto za mazingira zinawaathiri sana walio pembezoni, walio maskini. Kwa hiyo habari zenu zikiwa zimepangika kwa mpangilio mzuri, kwa kuangalia nyanda zote na changamoto hizi mkazifanyia tathmini ya kina, mnaweza mkafikisha jumbe zinazokamilika, zinazoweza kuleta mabadiliko ya kweli, na watu wakaelewa ni kwa nini kila mmoja kwa nafasi yake anahitaji kuchukua hatua ili wote tuweze kuepukana na changamoto zinazotokana na tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa.
Naye Murdan Jivani ambaye ni mkurugenzi mwezeshaji ameeleza namna ambavyo vijana wa Kitanzania wanavyonufaika kujipatia kipato cha kujikimu kimaisha katika taasisi hiyo.
Ni site director hapo Aga Khan University Arusha. We have community-based savings groups. We teach them financial literacy on how they can save money and improve their lives and what they can do to support their standard of living. So the impact we are doing is we are improving the quality of life of the people around the site by showing them what they can benefit from the things that we are doing. The work that we are doing with the community, we are having an impact on them. We have demonstration plots. We show them how to improve their produce through different technologies. We show them how to plant trees and the benefits of trees. On the World Environmental Day, we started a microforest, which will help the community to develop their own microforest and see the benefits of the microforest.
Azmina Jivani naye ni miongoni mwa wasimamizi wa miradi kutoka katika chuo kikuu cha Aga Khan. Hapa alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu ni Azmina Jivan. Mimi ni Special Projects Implementer here at Aga Khan University. And then the community center has classrooms for children. Every Saturday morning, we have 60 Maasai children from around the Jirani who we teach English, how to read and play arts and crafts, and we teach them football. We also have 350 community groups consisting of women and men who we teach how to save money. It's a community savings group plan. And we have right now 3,500 members.
Everybody enrolls in this group that have a little money. We don't put any money into it. They do it themselves, and at the end of the year, they get profit. So it is a really successful program that we have. It was helped by Aga Khan Foundation, AKF, that helped us with this program. We also have a beautiful football field, the best in Tanzania, and we have the Yanga, Simba, Serengeti, all kinds of players that play in our fields. There is also the demonstration plots, which I think you have all seen. The demonstration plots are where we have lots of people working. We have an avocado farm, we have a banana farm, we have a sweet potato farm, we have kahawa. So we're doing a lot of farming as well, and this creates employment.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.